Ambao tunapumua na tunatembea, umeturehemu kwa dhambi zetu. Wengine wameamuka wamekutana na ajali, wengine wameamuka wazima hawako. Sisi tuko wazima, mwana Mungu, tunakushukuru na tunakuinua. Tunapoanza vikao zetu za bunge, mwana Mungu, tupatie hekima, tupatie maarifa, ujumbe ambao tunatoa kwa hii bunge, mwana Mungu, ienee dunia mzima na tukubalike kila mahali, mwana wa Mungu. Roho ya kukataliwa, mwana wa Mungu, tunaikuja kinyume katika ulimwengu wa kiroho, tunakataa. Tunavunja kila laana za mapepo, laana za magonjwa, spiriti mbaya, mwana wa Mungu, tunakataa. Asante maana chukua viongozi wote wa upinzani na waweka mikononi mwako. Tazama nchi yetu ya Kenya, tuko kwa jangwa, na hili jangwa, mwana wa Mungu, wewe ndio unaweza tutoa ndani. Mwanadamu anaweza ongea jinsi ataongea, lakini kama wewe huwezi ingilia kati, mwana wa Mungu, hii jangwa ambayo tumeingia ndani, jangwa ya corruption, jangwa ya mauaji, jangwa ya ukateli, jangwa ya wizi, mwana Mungu tusaidie, tuepushe na hizo vidonda, tupatie hekima 2027 tunapoenda kwa uchaguzi, tupee kibali, tuchague wale viongozi ambao wanajielewa na wale viongozi ambao wataweka Kenya mbele. Asante maana kila mmoja hapa anakushukuru. Vijana wa hii bunge wale hawana kazi, mwana Mungu ukawakumbuke. Wale ambao hawajaoa ukawakumbuke. Wale ambao hawajaoleka ukawakumbuke. Na wale pia wako na magonjwa ukawadunge shindano ya uzima, kwa sababu wewe ndio unapeana magonjwa na wewe ndio unatoa magonjwa. Asante maana department pia ya media iko mikononi mwako. Wale wanachochea wa Kenya kwa porojo ukaondoe mahali hapa, ukalete wale ambao wanaweza leta amani kwa hii bunge. Na katika jina la Yesu Kristo, mtu anisaidie kusema tu amina.
Amen.
Oh.
Asante Nuru, asante sana, asante sana kwa
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Kakamega County, Matungu, Kholera Ward, aspirant wa 2027 MCA. Acting MCA nyumbani. Mr. Speaker, before niingie kwa mada, nataka kuomba watu wangu wale ambao wanaingia comment section na wanasema nataka kuweka tournament, niliongea hapa na sijaweka namba ya simu. Kuna wengine wanaingia pale comment section na wanasema niweke namba. So mimi kwanza nataka nishukuru mandugu zangu wa Nyanza, Wajaluo wengi kutoka kule Kisumu, Siaya, Bondo, wapi, wamenipigia wakinisupport, kiniambia ile kitu nafanya ni kitu mzuri, niendelee hivyo. So mimi nataka niwapee namba, mwenye ako na willing ya kunisupport December tuweke tournament nyumbani, unaweza weka M-Pesa 07 29 36 24 99 ama utumie till 45 42 254. Tafadhali kama uko willing tusaidie wale vijana wa nyumbani, kwa sababu nataka niweke tournament ya aina mbili, ya wasichana na ya vijana, ili mimi ile kitu najaribu Mr. Speaker ni kuhakikisha mimba za mapema kuondoa katika area yangu. Nataka wakitaka lawyer atoke Kholera Ward, daktari atoke Kholera Ward, mwalimu ambaye amehitimu Kholera Ward, principal headmaster Kholera Ward. Na hizi vitu zitafanywa kama tumeweka mikakati kwa youth. So naomba support yenu, mnisupport. Mr. Speaker, nitaongea mada ya kutoa hapa mada moja na yangu moja ile niko nayo. Mr. Speaker, hii mambo mtu ameuliza ati Raila Odinga akianguka AU watarudi kushirikiana na Ruto. Sumu. Mtu asikudanganye. Kama Raila Odinga atafeli kiti ya AU, Ruto chuma yake iko motoni. Juu Raila atatoka huko ameinua makucha hivi. Ruto ulinidanganya mimi. Ulinidanganya. Raila akianguka AU anakujia Ruto direct. Uliona Raila alisema alipeana tu expert na pia akapeana Orengo kama caretaker wa ODM, sio party leader.
Amepewa ashikilie.
Anyong'o sio Orengo.
Oh, Anyong'o. Oh, sorry.
Anyang' Nyong'o.
Anyang' Nyong'o. Juu Raila ni mjanja. Angepea mtu kama Orengo, angepata hiyo pati. Amepea mnyonge. Orengo wa Anyang' Nyong'o ni mnyonge. So Raila akitoka AU anakujia chama yake. Direct anaambia Ruto, kuja tuonane na wewe one on one, kwa sababu umenidanganya. Na Ruto pia ako na kazi, Mr. Speaker. Ati budget ile pesa Raila sahi anatembelea budget yake ni 4 billion. 4 billion ya kufanyia Raila campaign kupata hiyo kiti ya AU. 4 billion ile serikali inataka ipee Raila afanyie campaign. 4 billion ni pesa ngapi hii Kenya? Kampuni zimefunguliwa. Hao watu wanacheza na akili yetu. Mr. Speaker, watu wanacheza na akili yetu. Yaani mchukue 4 billion mweke kwa mtu mmoja na watu milioni 40 wanalala nje. Mr. Speaker, mimi ninaomba sana kwa sababu hii Kenya venye tunaona kama watu wanauliwa ovyo ovyo na Raila ako Kenya na akienda Addis Ababa, naomba Mungu mwenye ako juu mbinguni kama ananisikia, hii ndio chance ya Raila kuwa president. Hatutaki Raila akuwe president wa AU. Tafadhali, na sijasema anguke. Nimesema hatutaki Raila akuwe president wa AU. Jijazia hapo. Mr. Speaker, mada yangu ya mwisho nikimalizia, nataka niambie gavana wa Kakamega Barasa, hii message iende kwa Barasa, gavana wa Kakamega. Number 1, Barasa, futa wale mawaziri umeweka kwa ofisi wote waende nyumbani. Ama mawaziri wamekuwa wajinga na wamekuwa wakumpafu. Wakiwa na wewe wanakuambia Barasa unaenda tano tena. Wakikuja kwa wananchi wanasema Barasa ananao mara moja, anaenda tamu moja. Nataka niambie Barasa, wale mawaziri ametoa matungu awafute kazi. Waziri wa sport kutoka Kakamega County aende nyumbani. Bure Barasa, mnadharau huyu mama Alice Muhanda. Kindly, Mr. Speaker, give me 1 minute please, I beg. Nataka niambie Barasa, nikuwa kwa hii bunge ya mwananchi Jacaranda, huyu mama Alice mnadharau, mnasema ati ni mama wa Shibungui, ati ni mama hawezi. Nataka yani mama wa Shibungui ni yule mama anavaa suruali tupu.
Subunguri.
Shibungui kwa lugha ya nyumbani, Shibungui. Mr. Speaker, watu wa Kakamega, Barasa na timu yake imadharau mama Alice sana. Na mimi nataka niambie Barasa, usipobadilisha ofisi ya mawaziri wako kuanzia kwa sport mpaka kwenda kwa afya, usipobadilisha unaenda nyumbani asubuhi na mapema. Na mwenye atakuwa governor wa Kakamega ni huyu mama mnatemea mate, anaitwa Alice Muhanda. Mawaziri wa Kakamega, mawaziri na wakujia huko nyumbani on Tuesday nitakuwa huko na tutakuwa na baraza one on one kwa matanga, tutakanyagana na nyinyi, si ngumu, yani mangumu. Mawaziri, don't be a stupid mawaziri. Thank you Mr. Speaker, I raise my case. Mwenye anasema time hata hawezi ongea hapa, ni mdomo tu. Ni umoja. Na Bungoma hapa Kakamega hapa, na pia tumepakana na Ruto. Na Ruto pia ati ameoa msichana wetu Rachel.
Hakuna huyo Recho si Mluya bwana.
Si utakuja utaongea. Wewe unajua Rachel ni Mluya, wewe ndio hujui. So Mr. Speaker, nataka niseme namna hii. Unajua hii mambo tunachukulia rahisi na si rahisi. Nataka kuambia hivyo Wakenya. Na pia acha aenda Wewe ni mrefu na una akili. Fanya tu hivi kitu inakushinda ama hata uweka hapo. Mr. Speaker, hii maneno nachukulia rahisi na si rahisi. Pia wasichana wetu wapunguze njaa. Mimi kama Nuru Okanga siwezi toa pesa nisomeshe msichana from university, from form 4 mpaka university amalize aniruke. Hiyo ni kichwa kando, kichwa kando,
Kama baba yako akusomesha mamako.
kichwa kando. Hizi vitu vinafanyika, Mr. Speaker, ndio kwa serikali ya Ruto tumekuwa na mauaji mingi sana, lakini Mr. Speaker, kuna vitu zingine nafaa tuangalie. Ni kwa nini wasichana ndio wanakufa sana? Kwa nini wanaume hawakufi? Kwa sababu hao wasichana, wanaume wanasomesha wasichana. Mtu unaenda mjengo, msichana amechukua kosi ya walimu, unang'ang'ana, unalipa school fees, pocket money, kila kitu. Hata amemaliza sasa, ameona amemea matako, anakukataa, anaona mwanaume mwingine, kisu kwa matako. Hiyo sio tafadhali. Mimi Mr. Speaker, siwezi haribu pesa yangu. Kwa mfano Mr. Speaker, nimeacha dada yangu nyumbani, pengine alimaliza form 4, nimeacha kumpeleka kwa college ama kwa course. Nimepatana na msichana alifanya mzuri, tukaongea, tukaelewana, wacha nikusomeshe, ukimaliza nitakuoa. Amemaliza, ati ameona mwanaume mwingine mwenye sio mimi, na nimekuta na yeye 100%. My friend, upende usipende, utaenda kwa gunia. Kufa makanga, kufa driver. Hii wasichana wenyewe ndio wanataka kukufa, wanafatafata wanaume. Nimekutumia fare ya 3,000 na venye pesa ni ngumu, umekula, umenidanganya, ati unanyesha. Unanyesha vitu gani? Wakati ulikuwa unaitisha fare hukujua unanyesha.
Ongea lugha mzuri kijana.
Kwani kunyesha ni lugha mbaya? Kunyesha si ndio lugha iko? So Mr. Speaker, hawa wasichana pia inafaa wakuwe na discipline, wakuwe waaminifu kwa wanaume. Huwezi kuwa nyangarika.
Swali kwako mbunge.
Thank you, Mr. Speaker. I'm going to take question.
Asante. Asante sana, asante sana mimi mwenye kwa floor. Unataka kuambia wananchi, maybe niseme ni sister yako. Sister yako amekula pesa ya mtu. Na huyo jamaa amchukua mdunge kisu. Huyo jamaa niseme sister yake, sasa hiki nimeweka kwa sister yake. Mtu achukue sister yake amekula pesa ya mtu. Mtu adunge huyo sister yake kisu akufe. Utafurahia ati umefanya mzuri kudunga sister yangu. Sister yangu alikula pesa. Member,
Aende simama hapo nitakujibu. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga.
Chukua kichwa lingine alafu jibu pamoja. Yes.
Wacha jibu hii.
Moja alafu jibu yote.
Mr. Speaker, what are the standing orders of
Yes.
Can you speak in Kiswahili? I'm not understanding you.
Mr. Speaker, what is the member on the floor in order to mislead the House to discriminate a girl child basis on their education? Mr. Speaker, for a very good example, we have seen Mwamburi.
Huyo anauliza swali ama ana explain?
Tumeona Mwamburi.
member, Kiswahili.
Kiswahili yawa. I'm not a learned person.
Mr. Speaker, rest my case.
Thank you.
Mr.
Kwa fupi jibu hiyo moja alafu nitakuja kwako.
Speaker, najibu hii swali Omosh. Mungu alijua ndio maana akanipatia sister mmoja kwa nyumba yetu. Mimi ningezaliwa na masista wengi, singekubali hii ujinga yenye wasichana wengine wanakuanga nayo. Mtu akule na kiburi yake. Hata Kanyari alisema sister yake alikuwa mang'aa, alidungwa akaenda. So mtu kukula pesa ya mtu hainihusu mimi. We kufa huko na gharama zako. Kukufa wakati umekula fea hujaniambia. So hata ukidungwa kisu Mimi nitakuzika, mchanga ikataangi mtu. Tachimba kaburi futi 10 nikuweke na nisipe. Ndio tukue na discipline hii Kenya.
Wewe ni Kisii napiga makofi.
Tusiseme tu vitu. Mr. Speaker, lazima tudiscuss hii kitu tukiwa very careful. Ni wasichana wangapi hata kwa bunge leo hapa wanaume wametuma fare, wameoshwa hapa. Leo hii ukiuliza watu watasema wametuma fare na imekuliwa. Simu imeenda mteja.
Hiyo ni umalaya.
Mr. Speaker, hawa wasichana wetu wa Kenya, hawa wasichana wetu lazima tuwaambie ukweli, wanapenda umang'aa. Ni mang'aa, malaya. Tusiwadefend ati kila kitu tunasema ati Ruto ndiye anaua, Ruto ndiye anaua, Ruto ndiye anaua, Ruto ndiye anaua. Ni fare inakuliwa, wanauliwa na hiyo fare yao. Wafunike skati, wafunike miguu. Huwezi kula huyu kule huyu kule huyu, chuma yako iko motoni. Kwa hivyo hii Kenya, nyinyi wasichana, hasa wale wasichana wako kwa university na makosi, nyinyi ndio mnauliwa sana sana, kwa sababu nadanganya mwanaume anaharibu pesa yake mpaka mwingine anauza shamba nyumbani, mwingine
Kuna dakika 2.
Point of order.
amekusomesha mpaka kitanda yake ameuza, anatarajia mtu akimaliza mtanunua kitanda. Umemaliza, umemruka. Wanaume dungeni hao kabisa visu.
Summarize.
Mr. Speaker,
Yes.
Point of order, Mr. Speaker.
Kidogo kidogo.
mambo ingine
Point of order, Mr. Speaker.
Kidogo Sam.
Mr. Speaker.
Unaweza kubali mambo ya kudungana hapa alafu unasema kidogo kidogo ya nini?
Nini wewe ndio umekuja saa hii, can you keep quiet?
Huwezi sema watu wadungane hapa wewe.
Point for order nini? Nyamaza wewe.
Wewe utanyamaza hapo.
Hata wewe utanyamaza.
Hautaongea hapa nikiwa hapa.
Wewe toke.
Ati unasema ati watu wadungwe.
Toke. Toke. Wewe.
Mr. Speaker, point of order.
Hadi Mr. Speaker,
Sam kidogo Sam.
Mr. Speaker, tuwezi nyamaza kitu
mimi kama Nuru Okanga,
Kidogo Sam.
ikiendelea vibaya.
Wacha kuweka kwa hao watu
mimi kama Nuru Okanga naongelea hii mambo ya term limit ya president.
Hapana, hapana. Okanga, huwezi sema vitu kama hizo hapa alafu tunyamaze.
Mambo ya term limit ya president lazima tuchukulie serious.
Ati unasema ati watu wadungwe alafu watu wananyamaza. Hiyo bwana sio kitu mzuri bwana.
Haya, kuja uonge hiyo point for order.
Aye. Huyu kwanza sio speaker, but nitasema hivi.
Sawa.
Mr. Speaker, mimi kenye nasema Mr. Okanga. Wacha hao watu hawezi.
Ndio speaker yako kwa kulo.
Sawa. Nimejua mwezi nipigia kelele nyamaza. Nani anapiga kelele hapa? Nyamaza. Nyamaza wewe. Wewe nyamaza. Wewe. Nyamaza hapo. So nasema hivi. Nasema hivi.
Sam, enda kwa Senate.
Hii bunge nitasema mimi nasema ama itaendelea. Nitasema ama itaendelea. Kwani mnataka kuendeleza vitu mbaya mbaya hapa? Ati mnasema hapa.
Wewe unajua mada ilikuwa nini?
Hauwezi sema watu wa nini hapa.
Mada ilikuwa nini?
Nyamazeni, choke. Magijo mage.
Sawa, jibu swali, jibu basi.
Mimi tafadhali. Najua mmenishinda lakini nawaomba. Nilikuwa nasema tu hivi. Tukiongea hapa sina hata maneno mbaya. Tukiongea hapa na kwa unyenyekevu ya Mungu. Mtu kama Okanga ni mtu mkubwa, hata Raila anataka kumpeleka Ethiopia next year.
Wachane na mambo ya.
But tunaomba ni kwamba kuna mambo ya kusema mbele ya watu na ni mbele ya media hapa, watachukua tu hapo ya kusema Okanga amesema watu wadungwe, wanaume wadunge wanawake.
Maliza Sam.
Hiyo huyu Okanga kama ameshikwa atakuwa anaonewa na watu wa kwao, nyinyi mtakuwa mnapiga makofi hapa. Sasa mimi nawaomba, mtu akisema vitu mbaya, mnamwambia tu hapana, huyu ni ndugu yangu, mnamwambia tu hapana, hiyo ni mbaya. Lakini mkijifanya mmenyamaza hapa, mimi siwaogopi bwana, siwaogopi bwana. So Okanga change.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hiyo information, na tafadhali Riba News.
Hapo toka.
Hiyo ndio kazi ya Riba News.
Wacha Musa jibu swali.
Riba News Msichukue tu hiyo kitu msema ati Okanga amesema tudungane.
Na si umesema.
Wachinjwe.
Nimesema na reason point yangu. Lazima ulete point ndio uingize hapo.
Summarize, summarize.
Spika, niko swali kwa memba tafadhali.
Kuna swali Omosh.
Na wewe umeongea, sikuuliza swali.
In 30 seconds.
Wewe ukiulizwa huwa unanyesha.
Hata hatuendi
Asante, asante, asante sana. Kwanza asante sana kunitusi.
Nimekutusi aje tena?
Na lakini naomba tu memba wenye tuko hapa sisi wote ni watu wakubwa. Na unajua hii ni mida yenye iko hapa. Ni kitu mbaya, ni kitu mbaya memba anakuja kwa floor anasema ati mtu watu wadungwe kisu wakufe, na wewe mwenye uko hapa unapiga makofi. So memba, naomba tu watu wa bunge.
Si yule amecorrect na imeisha.
Naomba tu watu wa bunge. Saa zingine tukue watu machua saa zingine.
Basi sisi si machua, acha tuongee tu.
Summarize, Okanga.
Sisi hatuko machua, wale wako machua watakuja waongee.
Summarize, summarize, summarize.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, jana nitaongelea kwa hii mada, utaniruhusu niongee. Jana tuliona Ruto akiwa huko, I think Narok ama wapi. Na niliona jana akitusi sana Wajackoyah. Jana niliona the sitting president akitusi sana Wajackoyah. Na unajua Mr. Speaker, Ruto hajachaguliwa kuambia wananchi mahali mtu wanafata. Hii ni katiba yetu ya Kenya. Watu wa Narok wakitaka watu wa Narok ama wapi?
Turkana.
Turkana. Watu wa Turkana wakitaka kufuata Wajackoyah, waje wafuate Wajackoyah. Wakitaka kufuata Ruto, Ruto waje kulazimisha watu ati lazima wamfuate. Nikisummarize mambo ya Spika Wetangula, hata pia sisi tutakufa na mtu wetu.
Lwedo
Pia sisi Waluhya tutakufa na Wetangula.
tutamkimbiza.
Venye nyinyi watu wa Nyanja mnakufa na Tuju, hata sisi tunakufa na Wetangula. Hatuwezi kubali Wetangula aguzwe. Hatuwezi kubali ODM ipange Wetangula. Na Wetangula usikubali hiyo ujinga.
Wewe unatoka Bungoma.
Kataa. Wewe nyamaza, wewe mtu mfupi kama mguu ya katikati.
Malizia, malizia. Malizia, malizia.
Mr. Speaker, sisi kama wananchi tunatarajia hao watu watufanyie vitu za maana. Kwa mfano, mambo ya education, mambo ya afya. Hapa Mama Lucy kitanda moja inabeba watu watatu. Badala wa wanaume wapeleke motion kwa bunge, venye madaktari wataongezeka Kenya, venye vitanda zitaongezeka kwa hospitali, wanapeleka motion kwa bunge ati Wetangula ang'olewe. Nimeona mwingine amekuja kwa floor anasema ati Wetangula ni mjinga na hata hana certificate ya kila hata ya NASA. Wetangula ako na madiploma, madigrii, ni mtu amesoma, ni mtu amesomea law. Ukiona mtu amesomea law, mheshimu, anajua sheria. Wacha kukuja hapa kuongea kwa sababu ati Wetangula ni Mluhya. Sisi kama Waluhya pia tuko nyuma ya Wetangula kama bakteria,
Thank you.
na hatuwezi kubali mtu aguze Wetangula ati kwa sababu ya watu wawili wanajitafutia uongozi kwa bunge.
Haya, asante.
Makateli watu wa ODM.
Thank you. Haya.
Mkienda mahali mnaharibu, mkienda mahali mliharibu Moi, mkaharibu Kibaki, mkaharibu Uhuru Kenyatta, tena mnaharibu Ruto. Ati mnataka Wetangula aende. Raundi hii nyinyi tutakabiliana na nyinyi, tutasukumana na tutaanguka miereka.
Sawa.
Mr. Speaker, watu hawatujui na hawajui Ford Kenya ni nini.
Wacha
Sawa.
Bwana, sisi ni wazito.
kututishia.
Thank you.
Wacha kututishia bwana.
Hiyo kura ya Wetangula ndio ilifanya Raila si president.
Thank you.
Juu Wetangula alileta 200 votes kwa Ruto.
Sawa.
Kama ingepigia Raila, changekuwa president.
Umehama kwa Raila.
Sawa, sawa, member.
Respect Waluhya bwana.
Ah, unatupigia kelele.
Don't come here and accuse Waluhya. Wewe.
Thank you, thank you.
Sawa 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 Nuru. Thank you.
Atoka hapa bwana.
Haya, sawa.